Furahi sana.
Comrade, pole sana.
Hali yako?
Nzuri. Shikamoo, pole sana.
Asante.
Pole sana comrade.
Asante.
Komanda Mosi.
Asante.
Asante. Asante. Asante.
Yeah.
Tuwe pole sana sana sana.
Mambo yanatokea kiajabu.
Mambo ndio Ndio.
Yeah.
Hii ya mbwa.
Yeah. Kila mtu ana sababu.
Ndio naambia kijana kwamba kumbe hakujui wewe.
Ndio. Mimi nafuga mbwa lakini shughuli naye.
Hakujui wewe mwenyewe.
Sasa siku hiyo manake wanatoka usiku saa 11 wanarudishwa wanakuja. Sasa mimi nimetoka natoka kila siku saa 11 ili nifanye mazoezi.
Mazoezi.
Nazunguka kwa muda saa 1. Sasa siku hiyo nikafanya uzembe. Mara nyingi namuuliza mlinzi, ushafungia? Sasa sawa, natoka. Lakini siku nyingine waamua kutoka tu kwamba au umeshafungiwa. Sasa siku hiyo ndio nifanya. Basi bwana, kutoka saa 11 dakika 22 natoka natembea, nimekwenda dakika 2 tu, dakika 3 wamesikia ye wao kumbe walikuwa mbele na mlinzi wao, kama wacha mlinzi wakakuja wakaja huko wakaniona watatu, ikaanza vita kweli, maana lazima nikajaribu kujitetea. Wapi bwana, na mlinzi akaja akajaribu kumshika ule mtu bwana. Bahati nzuri sasa watoto walikuwa wamelala wakaamka, manake si tulikuwa naita. Kwa hiyo ile mtoto wa kiume akatoka na gongo, basi hiyo gongo ikawasambaratisha. Ilikuwa kitu cha dakika 3 5, lakini the damage was done.
Naam. Naam, too much.
Nimefika nini Kairuki, damu ilikuwa 5.
Imepungua. Oh. Very serious.
No. Oh, but ningechukua muda kidogo ningezirai.
Yeah.
Ningezirai. Yeah. Yeah.
Lakini sasa unaendeleaje?
Oh, naendelea vizuri.
Vidonda vizuri. Naona vizuri.
Sana. Sasa dokta anasema wiki ijayo huenda ukaamua kufanya grafting.
Okay.
Yeah. Kupanda nyama. Yeah. Baada ya hapo pia wiki moja so wataruhusu.